Utawala wa Kristo, na nadhani leo tutafika sehemu ya mwisho ya utawala wa Kristo kwa majira haya. Sema utawala wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa Kristo. Na tukaanza kuona namna ambavyo Mungu aliongea kwa habari ya ufalme wake utakapokuwepo duniani. Na sasa upo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakumbuka nilikwambia ufalme wa Mungu sio kitu, ni utawala wa Mungu. Hebu sema utawala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea habari za ufalme wa Mungu, tunaongea habari za udhihirisho wa Mungu katika sehemu fulani, katika eneo fulani, katika mtu fulani. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu au ni jengo au ni alama fulani. Ni ule udhihirisho wa uzuri, ubora, ukuu, uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na katika huu ulimwengu tulionao sasa, ufalme wa Mungu unadhihirika kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme huu katika nyakati hizi sasa, ufalme huu unadhihirika kupitia Kristo. Kwa hiyo tunapoongelea ufalme wa Mungu, kwa maneno mengine tunaongelea utawala wa Kristo. Kwa sababu ufalme ni udhihirisho, ni utawala wa Mungu, sehemu ambapo Mungu anatawala. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaongelea utawala wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaelewa ya kwamba Kristo anatawala ulimwengu huu kupitia nini? Kumbe hatuelewi. Kristo anatawala katika ulimwengu huu kupitia Bwana Yesu asifiwe. Sema kupitia kanisa lake. Sema tena kupitia kanisa lake. Come on, sema tena kupitia kanisa lake. Na kanisa lake ni nani? Ni hili jengo. Ni wewe, ni mimi, ni sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaongelea utawala wa Kristo. Na Kristo anatawala kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, Waefeso sura ile ya kwanza, tutasoma mstari tukianzia mstari ule wa 19. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema, Efeso 1:19, anasema na ubora
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa nimekuambia katika ulimwengu, katika zama hizi, ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu uko kupitia Kristo Yesu. Na tunapoongelea Kristo Yesu, haikamiliki pasipo kuliongelea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni sehemu ya Kristo.
Mimi ni sehemu ya
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake kwetu sisi tuaminio, kwa kadri ya utendaji wa nguvu ya uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Anamuongelea Kristo. Anasema amewekwa juu sana juu ya ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina liitwajalo, wala si ulimwengu humu, bali katika ule ujao pia. Alafu anasema akavitia vitu vyote. Hebu sema vitu vyote.
vitu vyote.
Sema tena vitu vyote.
Vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua Yesu Kristo amefufuka, anawafuata wanafunzi wake, anawaambia mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Baadhi ya wanafunzi wakamsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipomwona katika ule utukufu, baadhi ya wanafunzi wakamsujudia. Lakini Biblia inasema wengine wakaona shaka, kwa sababu wanajua anatakiwa kusujudiwa ni Mungu pekee. Huyu tunamwona hapa ana mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yesu Kristo, Biblia inasema ndiye udhihirisho wa Mungu katika mwili. Katika kile kitabu cha Wakolosai, twende kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza. Wakolosai sura ile ya kwanza. Wakolosai sura ile ya kwanza. Legabazatakai. Oh, sura ile ya kwanza, tuanzie mstari ule wa 15. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 15 anasema naye ni mfano.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka.
Harakaseteke. Vinavyoonekana na visivyoonekana.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Na kwa ajili yake. Sikiliza. Anasema ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa Yesu Kristo manake alikuwa ni Mungu ameuvaa mwili. Ndio maana Filipo aliposema Bwana tuonyeshe Baba yatutosha, Yesu akasema nimekuwa nawe siku zote hamjanijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuwa nanyi siku zote hamjajua mimi ni nani. Aliyeniona mimi amemwona nani? Baba. Na anasema ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoongelea, ndio maana alipokuwa anahubiri ufalme wa Mungu, alikuwa anahubiri ya kwamba yeye amekuja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ya kwamba yeye amekuja. Kwa anasema ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Anasema na kupitia yeye vitu vyote. Sema vyote. Sema vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, iwe ni vitu vya enzi, iwe ni usultani, iwe ni enzi na mamlaka. Anasema vyote hivi viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Sema ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoongelea Kristo usifikirie tu okay, labda ni mtoto aliyezaliwa na Mariamu. Tunaongelea Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaongelea Mungu mwenyewe. Kwa tunaposema utawala wa Kristo, maana yake ni utawala wa Mungu. Maana yake ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema katika kile kitabu cha Wakolosai hicho hicho, anasema mstari unaofuata, anasema katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 19 naomba usome. Anasema kwa kuwa katika yeye.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae.
Bwana Yesu asifiwe. Katika yeye nani? Katika yeye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanafunzi waliona shaka. Katika ile Mathayo sura ile 28 mstari wa 18 na 19 tutasoma. Anasema kuna watu baadhi waliona shaka, lakini akawaambia mamlaka yote ya mbinguni na duniani imepewa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtu ambaye anaonekana katika namna ya mwili amembeba Mungu katika utimilifu wake. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende Wakolosai sura ile ya pili mstari ule wa 9. Wakolosai sura ile ya pili mstari ule wa 9. Kolosai 2 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, Maana
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Nitakuwa upige kelele haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana katika yeye unakaa utimilifu. Unajua utimilifu maana yake Mungu wote. Hey. Sio kwa uchache, labda kuna asilimia kadhaa zimebaki sehemu. Anasema katika yeye unakaa utimilifu wote wa kimungu kwa njia ya nini? Ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu haishi tu hapo. Anasema nanyi, sema sisi. Come on, sema tena mimi nimetimilika katika yeye. Sema tena mimi nimetimilika katika yeye. Manake ndio maana anasema yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake tumeungana na yeye, na kupitia yeye, kupitia sisi, yeye anatawala katika ulimwengu. Kuna mtu hajasikia vizuri. Sema kupitia Yesu Kristo kuunganika na kanisa lake ambalo ni mimi na wewe, Mungu anatawala ulimwengu kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sasa tuko katika utawala wa Kristo, utawala wa Mungu mwenyewe kupitia sisi ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoongelea utawala wa Kristo, maana yake tunaongelea usimamizi mkuu wa kila kitu, ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja, na ufalme wa Mungu ndio unaotawala, ndio habari inayotawala, ndio habari inayotrend, ndio habari yenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa la Mungu lazima lifikie katika kuelewa hivi vitu. Toka tunaanza nilikuwa nakwambia Ukristo sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio swala la dhehebu. Dhehebu halikusaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni utawala wa Mungu. Ni ufalme wa Mungu. Tumeitwa kuingia katika ufalme. Tumeitwa tuwe washirika wa ufalme. Tumeitwa tuwe wahusika. Sema mimi ni muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake tunasababisha ufalme wa Mungu uenende vile ambavyo unatakiwa uenende. Kwa popote pale nilipo, ninapokuwepo, ninaleta utawala wa Mungu. Popote pale nilipo, ninapotokea, ninaleta utawala wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sema mimi popote nilipo, ninaleta utawala wa Kristo, ufalme wa Mungu. Maana yake unapoleta utawala wa Kristo au popote wewe ulipo, haitakiwi utawala wa shetani uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haitakiwi utawala wa shetani uwepo. Haitakiwi. Sema haitakiwi. Ufalme umekuja. Legabasata. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Haitakiwi magonjwa yawepo. Ufalme umekuja, ambao ufalme ni uzima. Unajua Yesu anahubiri, anasema ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekuja. Alafu anadhihirisha ya kwamba magonjwa sio sehemu ya ufalme. Ndio maana anasema habari njema ya ufalme wa Mungu. Sema habari njema ya ufalme wa Mungu. Itakuwaje habari njema wakati una maumivu? Itakuwaje habari njema wakati unachechemea? Ndio maana hata ambao walikuwa hawana miguu, Yesu aliwapa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wakoma aliwatakasa, ngozi zao zikawa laini kama mtoto. Kwa sababu ufalme mwingine, sema ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hivi unaweza kuamini hivi vitu? Elagamazakataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Yesu akaenda sehemu, Biblia inasema wale watu wakasema toka kwetu, ondoka kwetu. Walikuwa ni wachawi. Lakini amefika, toka amefika, yule mtu ambaye alikuwa amemweka pale kama msukule, mapepo yakatoka. Nguruwe, yale mapepo yakawaingia wale nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mji wakakusanyika wakasema ondoka kwetu, huu utawala ulioleta hatuutaki. Bwana Yesu asifiwe. Sema utawala wa Kristo. Sema tena utawala wa Kristo. Come on, come on, come on. Hallelujah. Anasema tumepokea ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Usiotetemeshwa. Sema nimepokea ufalme usiotetemeshwa. Come on, come on. Bado hiyo sauti unaongea ni ya nani huu? Sema tena nimepokea ufalme usiotikiswa, usiotetemeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwepo wa ufalme, udhihirisho wa ufalme, haitakiwi uwe maskini. Amen, imekuwa moja, wengine ni kama waelewi kabisa. Maskini. Sema udhihirisho wa ufalme, sitakiwi kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sitakiwi nishindwe katika maisha. Sitakiwi kuwa mwathirika au muhanga. Sasa ufalme uko wapi tena? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema utawala wa Kristo. Ni siku mpya, ni nyakati mpya ambalo kanisa linatawala ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, ametuweka juu sana, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya enzi, juu ya usultani, juu ya kila jina litwajalo, juu ya Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitakuwa tajiri lazima uwe Freemason. Hamna, tuko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sio kitu wao. Ufalme wao ni mdogo sana ukilinganisha na ufalme tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni mdogo sana. Bado wengine hawajasema. Sema ni mdogo sana. Naacha kuwasifia. Mimi toka niwajue, Bwana amenionyesha vitu vingi katika roho. Toka niwajue na wazalau sana. Ingawa nasema nyie hamna kitu. Hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mdogo sana. Haleluya, haleluya. Na katika nyakati hizi za mwisho Bwana anainua ufalme wake ambao utavunja vunja falme zote. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na neno lile la Daniel. Haleluya. Ufalme mwingine ambao hautakuwa na mwisho, ufalme wa Kristo, ufalme wetu sisi ambao utavunja vunja falme hizi nyingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema na mimi ni sehemu ya ufalme. Tusome andiko hili moja. Matendo ya Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 33. Mathayo 6:33. Neno la Mungu linasema, Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 33. Ni mstari ambao tunaufahamu kwa sehemu. Biblia inasema bali,
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
oh, naomba turudie tena wote alafu muangalie jirani yako. Biblia inasema bali,
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu yupo very clear, yani huo mstari unaelezea wazi wazi kabisa, sio mafumbo tena. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na nini? Haki yake. Anasema na haya mengine yote mtapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine hatusomi Biblia hapa. Anasema hayo mengine yote tutapewa. Lakini kama kasuko, tafuteni kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna tofauti ya kupewa na kuzidishiwa. Kwa Yesu hakuongelea tu kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Aliongelea kuzidisha. Ndio maana aliwaambia duniani mtapata mara 100. Hebu sema mara 100. Oh. Sema tena duniani mara 100. Sikiza, Petro alimwambia Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, hujui tu ufalme ni ufalme wa faida. Bwana Yesu asifiwe. Hau function kwa hasara. Akamwambia duniani mara 100 na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lakini ametoa kanuni hapa. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Sio kwamba niende sehemu nitaukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta ufalme wa Mungu maana yake hasa kuelewa namna za kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa njia za kifalme. Anasema mengine yote mtazidishiwa. Achana na hayo, angalia huku, fanya haya. Mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuna mambo ambayo unatakiwa uyaelewe. Ndio maana nikakufundisha jinsi ya kuenenda katika huu ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema jinsi ya kuenenda katika huu ufalme. Kitu cha kwanza nilikwambia nini? Namna ya tofauti ya kufikiri. Kwa sababu lazima ibadilike. Mfalme hawezi kutawala kama hajaandaliwa. Kwa lazima uandaliwe kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufikirie tofauti, uongee tofauti, uwe na lugha tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalie Yesu Kristo wakati yuko duniani hapa, maisha aliyoyaishi. Unajua yeye ni kielelezo ambao sisi tunatakiwa tukifuate. Bwana Yesu asifiwe. Namna alivyokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fikiria, yupo ameandaa mkutano mkubwa, watu maelfu kwa maelfu hapo. Alafu anawaambia wanafunzi wake kana kwamba anawatania. Anawaambia muda umeenda, wapeni watu chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakauliza, Bwana, tutapata wapi hela zote za kuwalisha hawa watu wote wengi hivi? Hata tukienda tuseme tununue chakula huko kijijini, kitapatikanaje? Kitatoshaje watu wengi kiasi hiki? Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu mtazamo wa Yesu. Yesu anawaambia mna nini? Anasema hatuna kitu ila mikate. Bwana Yesu asifiwe. Mitano na samaki wangapi? Wawili, ambayo haiwezi kutosha kitu. Lakini Yesu anasema ilete hii. Wakati wao wanaangalia ule umati wa watu, jinsi uhitaji ulivyo mkubwa, yeye anaangalia ile mikate, alafu anajua nini cha kufanya kuhusiana na ile mikate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wengine wanaliangalia tatizo, ni kama wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo unakabiliana nalo, kwa kadri ambavyo unaliangalia lilivyo kubwa, hautapata suluhisho. Utasumbuka. Utasumbuka. Lakini majawabu yako hapo hapo na wewe unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tatizo ambalo halina suluhisho karibu nawe. Ukiona tatizo limekuja kwako, suluhisho liko kwako. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Changamoto yoyote huwa inakuja sehemu yenye suluhisho. Sasa nikiendelea kuangalia vile, Nikasema saa hizi hata kuomba sina muda wa kuomba. Ngoja nifanye kazi hapa, nipate hii, nifanikishe hii. Bwana Yesu asifiwe. Ninasumbuka. Hebu sema ninasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni ya ufalme. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Maana nielewe ufalme unafanyaje kazi. Na mojawapo namna ya kuelewa namna ya ufalme ya kwamba Mungu anapotaka kukusaidia wewe, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kufanya jambo katika maisha yako, anaanza na ulicho nacho. Hebu sema anaanza na nilicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakupeleka nenda kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza atakwambia nenda kachukue mkopo, nenda kafanyeje, kimbilia sehemu fulani. Lakini Mungu huwa anaanza kuonyesha katika vile ulivyo navyo ili utukufu wake uonekane kuanzia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na nabii mmoja alikuwepo anaitwa Elisha kwenye Biblia. Na mmoja wa wana wa manabii alikufa akawa ameacha madeni. Kwa hiyo mke wake akawa anadaiwa. Biblia inasema yule mke mjane akaenda kwa nabii akamwambia, ninadaiwa. Sasa yule mtu anayetudai anataka kuchukua watoto wangu wakatumikie utumwa miaka 7. Ndipo deni lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia tu namna ya Mungu ambao anafanya kazi. Elisha angeweza kusema kuna doni mmoja hapa tajiri kanisani, ngoja tumpelekee shida yako hii, anaweza kalipa hapo hapo ukarudi. Lakini akamwambia, mama, una nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, muulize una nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia una nini? Akasema sina kitu isipokuwa kachupa kadogo kenye mafuta. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Muujiza wako uko karibu na wewe kuliko unavyodhani. Come on, come on, come on. Angalia jirani yako tena, mwambie muujiza wako uko karibu na wewe kuliko unavyodhani. Suluhisho liko na wewe hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa akamwambia nenda kaazime vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Kaazime mapipa yote wewe. Chukua kale kachupa kadogo, kayamiminie yale mafuta. Kwa sababu Bwana anasema hivi, ile chupa haitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama akaenda akamimina masufuria na masufuria, mapipa na mapipa. Baraka ya Bwana hutajirisha. Mantelega brahasataka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Kuna mtu alinipa ushuhuda juzi tu hapa wakati tulijifunza kuhusu baraka ya Bwana. Akaniambia alikuwa na hela kiasi fulani na akiangalia kile anachokifanya ni kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema nabariki hizi hela, akaziombea zile hela. Akasema hizi hela zitatosha kukamilisha jambo fulani. Amemaliza kuomba, anapigiwa simu, njoo ufanye kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kazi zikawa zinakuja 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 mpaka anamaliza ile kazi ambayo alitaka kuifanya, na ile hela bado ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho liko kwako. Kwa anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa lazima nijifunze namna huyu Mungu anapofanya kazi. Hebu sema lazima nijifunze namna huyu Mungu anavyofanya kazi. Nijifunze njia zake, neno lake, nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sema sitafuti majawabu nje ya mimi, ninalo jawabu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio habari njema. Kwa hiyo unamuona Yesu Kristo, Fedha sio jawabu la mambo yote. Japo katika Mithali inasema hivyo. Sio jawabu la mambo yote. Kwa sababu Yesu Kristo hakutumia tu fedha kufanya au kutaka yale anayoyataka. Ila alikuwa na neno. Na Biblia inasema kwa hilo neno vyote vilifanyika. Kwa neno lake aliweza kufanya yote. Siku moja anaomba usiku. Na umefika muda anataka kwenda sehemu na wanafunzi wake wameshaenda mbali. Biblia inasema Yesu Kristo akaanza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wamefika mbali. Hafikirii kutafuta boti nyingine. Hafikiri kusema Bwana nani hapa anaweza kaniazima, Mungu amsaidie. Haipo akilini kwake hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema iweni na nia ile ile ambayo ilikuwemo ndani ya nani? Ya Kristo. Nia ni namna ya kufikiri, namna ya tofauti ya kufikiri. Na lazima tufikiri kama wafalme ili tuweze kuishi maisha ya kifalme. Sema tena, lazima nifikiri kama mfalme. Nisifikirie uhitaji, nifikirie suluhisho. Come on, sema tena, nifikirie suluhisho na sio uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima nijifunze namna zile za Mungu, kanuni zile za kimungu, utendaji kazi ule wa kimungu, na niuweke katika matendo. Siku tuna ibada ya mavuno, Bwana Yesu asifiwe, wiki iliyopita, na watu wameshuhudia sana, na kulikuwa kuna shuhuda nyinginezo nyingi ambazo hazijashuhudiwa. Lakini matokeo haya ni kwa ajili ya nini? Ni kwa sababu ya lile neno, Bwana Yesu asifiwe, ambalo watu wanalichukua na kulifanyia nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sikushuhudia hapa, lakini mwaka huu nimelima, nimepata 100 kwa 100. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama eka moja nitakiwa kutoa gunia 12, nimetoa gunia 12. Bwana Yesu asifiwe. Na sijalima eka moja. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 100 kwa 100 kama vile ambavyo Isaka alilima. Kwa hizi habari ni habari njema, haleluya, za ufalme wa Mungu. Sema habari njema za ufalme wa Mungu. Sema tena habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sio tu kwamba Yesu anaponya magonjwa, anaondoa hata umaskini. Kwa sababu Wakristo au wapendwa wameishia tu kukemea mapepo. Kwa jina la Yesu toka. Sema na umaskini bye bye. Sema katika jina la Yesu sitakuwa maskini. Bado hujasema kama inavyotakiwa kusema. Sema katika jina la Yesu hata kuwepo maskini kwangu mimi katika jina la Yesu. Unajua Yesu anawaambia wanafunzi wake, nilipowatuma bila mkoba, bila fedha, bila kitu chochote, mlipungukiwa na kitu? Wanasema la, hatukupungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ufalme sisi tuliopokea. Bwana Yesu asifiwe. Sema huo ndio ufalme mimi niliopokea. Unaofanya kazi kwa neno. Sema ufalme huu unafanya kazi kwa neno. Sema tena ufalme huu unafanya kazi kwa neno. Na Biblia inasema hivi ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda. Sema neno la Bwana linazidi maishani mwangu. Neno la Bwana linaongezeka na kushinda. Linashinda magonjwa, linashinda udhaifu, linashinda mahitaji, linashinda umaskini. Neno la Bwana. Hey! Malega. Sikiliza watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Neema kubwa imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neema kubwa imefunuliwa. Hatutakuwa wa chini kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa wa chini wala hatutakuwa wahitaji. Kwa sababu sikiliza, Bwana ametupa kazi ya kuihubiri Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutahitaji vitu vingi kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Na fedha zinatoka humu humu ndani.
Sema zinatoka kwangu. Amenipa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Hebu pige Yesu kelele za shangwe. Hallelujah, hallelujah. Kwa lazima tuelewe namna ufalme unavyofanya kazi. Lazima uelewe kanuni za utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kanuni za utoaji. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hichi kitu ambacho watu wengi hawakitilii maanani. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Uko kwa ajili ya ufalme kwa asilimia ngapi? Ukijiweka kwenye mizani wewe, uko kwa ajili ya ufalme kwa asilimia ngapi? Maisha yako yapo kwa ajili ya ufalme kwa asilimia ngapi? Kwa sababu kama umempa Mungu 5% katika maisha yako, udhihirisho wake katika maisha yako ni 5%. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwangalie jirani yako, umempa Mungu asilimia ngapi katika maisha yako? Uko kwa ufalme kwa asilimia ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati gani ambapo unafikiria kuhusu ufalme, unapanga kuhusu ufalme, unatenga muda, nguvu, mali, fedha kwa ajili ya ufalme? La sivyo unapishana na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unafahamu watu wa giza wanapopewa masharti yale, wanahakikisha wanayashikilia, wanayafuata. Mungu hata kulazimisha, lakini kuna namna za kiufalme ambazo lazima uzishikilie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda wako lazima uwe na muda wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sio kuja kanisani kila siku, lakini huko huko uliko ufanye kazi ya ufalme, uhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Uambie watu habari za Yesu. Muda wako. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapofanya kazi, kwa mfano mimi nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nafanya sana, lakini kadri ninapofanya najua nafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe, ili nizalishe hivi, ili kazi ya Mungu iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la ufalme liko ndani yangu kuliko chochote. Ninaweka target kwamba mwaka huu nataka nifanye hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Katika mipango yangu nataka nifanye hiki na hiki, niwekeze hapa na hapa, nifanye hiki na hiki. Lakini pia nawaza katika ufalme mwaka huu nataka niende hapa, nifike hapa, nipande hapa. Alafu nalinganisha mizani, wapi nimependelea. Kama bado nimejipendelea mwenyewe, anapunguza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nimebeba ajenda ya ufalme. Mwambie jirani yako, beba ajenda ya ufalme. Fikiria kuhusu ufalme, fanya kuhusu ufalme, tenda kuhusu ufalme. Jitoe kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio dhalimu. Aliwaambia katika kitabu, anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauwezi kusema okay, unataka Mungu adhihirike katika kazi yako, katika kitu unachokifanya, katika maisha yako, katika familia yako, lakini asilimia ambazo Mungu unampa kuhusiana na hivyo vitu ni chache sana. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na utawala mwingine. Ili utawala wa Mungu udhihirike, lazima wewe uwepo kwa ajili ya ufalme. Kwa Yesu anasema tafuteni ufalme wa Mungu. Maana jueni namna za kimungu. Haya mengine yatazidishwa. 2 mara 2, 2 mara 10, 2 mara 50, 2 mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ulianza na viwili, maana yake baada ya muda kadri ambavyo unajiachilia kwa ufalme inazidishwa. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu ambaye yuko kwa ajili ya ufalme anaweza akaanza na kitu kimoja, muangalie baada ya muda fulani anazidi. Sio tu anaongezeka, Aha. Sema tena, anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema mtazidishiwa. Hey, hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi hapa wanataka milioni 10? Eh? Yaani kuna watu wametabasamu, sijaona tabasamu toka ibada imeanza mpaka sasa hivi.
Lakini hilo tabasamu la milioni 10 sio dogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na unamwomba Mungu afungue, si ndio? Bwana nionekanie. Oh, rabababa. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe namna za kimungu, utendaji wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Elewa. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Nikupe huu kweli mzuri tena mtamu. Sasa itajua wewe utaupokeaje. Unajua kiwango unachokitoa, asilimia unaitoa hapo saizi kwa Mungu, kwa wakati wako huu, kwa muda ulionao, nguvu ulionao, ni kiwango hicho hicho au asilimia hiyo hiyo utaitoa hata ukiwa na milionea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una kipato cha 10,000 unamtolea Mungu shilingi 10, ni asilimia fulani, si ndio? Hata ukija kuwa milionea utatoa kwa uchache hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hujanisikia vizuri, kwa sababu jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kutoa ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wako. Anasema moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake itafanyaje? Itakayokuwa. Si ndio? Kutoa ni moyo wa mtu, namna moyo wako ulivyo kwa Bwana. Kwa hiyo sio kwamba hautoi kwa sababu hauna au unavyo vichache. Ni kwa sababu tu moyo wako hujakaa vizuri na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jifunze namna za kifalme. Fanyia kazi, ziweke katika vitendo. Na unajua injili ina gharama. Ufalme wa Mungu ili ustawi una gharama. Nilikuwa natafakari juzi na nikaona kwa neno la Mungu, nafahamu katika neno la Mungu ya kwamba iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka watu ambao wapo kwa ajili ya ufalme, watu ambao watajitoa kindakindaki kwa ajili ya kuendelea kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nipo kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Yesu Kristo alipofufuka katika wafu, Biblia inasema wale askari walipowapelekea taarifa wale mafarisayo na makuu wa makuhani, wakaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaogopa sana. Wakasema sasa tutafanya hivi. Biblia inasema wakawapa wale askari hela. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 28 mstari ule wa 12. Mathayo 28 mstari ule wa 12. Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, Mathayo 28:12, anasema wakakusanyika pamoja.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolewa wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hili likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapo. Anasema Yesu amefufuka. Wale walinzi wameona yaliyotokea, lile jiwe lilivyovilingishwa, wameshuhudia, wakawa kama wamekufa kwa sababu ya hofu. Wakawapelekea wazee na makuhani ya kwamba yule mtu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa makuhani wakaogopa sana. Wakasema sasa tusiseme hivyo.
Tukisema amefufuka maana yake sisi tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawapa askari fedha nyingi. Hebu sema fedha nyingi. Lakini ni nini wanasapoti hapo? Kuna uongo fulani wanaotengeneza ili uvume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wakawapa askari fedha nyingi. Na wale askari wakazichukua zile fedha, wakaanza kutangaza ya kwamba yule alikuwa amezikwa, wanafunzi wake walikuja wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala, kwa hiyo hajafufuka. Na Biblia inasema lile neno likaenea Uyahudi mpaka leo hii. Wayahudi hawaamini kama Yesu alifufuka. Wanaamini ya kwamba wanafunzi wake walimwiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakuonyesha kitu hapa. Nguvu ya ufadhili, iwe ni uongo, iwe ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nguvu ya ufadhili. Shetani anatumia nguvu sana. Anatumia fedha nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha uongo, uharibifu unaenea kwa kasi. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anatumia fedha nyingi, uharibifu mwingi kusambaza ulimwengu. Lakini wewe uko tayari kusambaza kweli ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari kutumia fedha yako kusambaza injili ya kweli ya Yesu Kristo? Come on, come on, come on. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize jirani yako, uko tayari? Unafahamu kuna mashirika makubwa ambayo nyuma yake kuna watu wakuu wanachangia fedha nyingi sana kuhakikisha ushoga unaenea duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie tu wanafanya hivyo, ni makubaliano yao na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema ni makubaliano yao na Mungu wao. Kwa kadri wanavyofanya vile, ndivyo ambavyo Mungu wao huyo anawasaidia kufanya chochote kile wanachotaka kufanya. Wana ajenda yao, wana ufalme wao, wanahakikisha ufalme wao unaendelea. Ndio maana nikakwambia upo kwa asilimia ngapi kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza muda wako, nguvu zako, fedha zako, upo kwa asilimia ngapi kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii kitu lazima iwe ndani yako. Na ili utawala wa Kristo uwe dhahiri katika maisha yako, lazima hivi vitu uvielewe. Lazima hivi vitu uvifanyie kazi. Uelewe namna ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Uwepo kwa ajili ya ufalme. Upatikane kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe mtazamaji kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Usiwe mhudhuriaji kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakikisha unafanya jambo, kwa sababu ufalme upo kwa ajili ya wao waliopo kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu aliyegawa talanta. Mtu wa kwanza alimpa 5, mtu wa pili alimpa 2, mtu wa mwisho akampa 1, kulingana na uwezo wao. Akawaambia fanyeni biashara hata nitakaporudi. Maana yake wazalishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile walivyonavyo wahakikishe wanazalisha zaidi. Biblia inasema aliporudi yule mtu akakuta yule wa 5 amezalisha 5 zingine. Bwana Yesu asifiwe. Akamfurahia sana. Vema mtumwa mwema na mwaminifu, Umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, nitakuweka kwa mambo makubwa zaidi. Ndio promotion iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekakuuliza unataka milioni 10, hili ndio jawabu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa milioni 1 ulionayo, kwa 100,000 ulionayo, kwa 10,000 ulionayo, umezalisha kiasi gani kwa ajili ya ufalme? Kwa sababu kuna wakati Bwana anarudi kuangalia kile alichokupa mpaka sasa, umefanya nini kwa ajili ya ufalme? Anakuta hamna, unanyang'anywa. Unakuta Mkristo amefilisika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ana madeni hadi anakwepa njia saizi. Kwa sababu kile kidogo ambacho alipewa dhamana hajafanyia kitu kwa ajili ya ufalme. Kwa Bwana aliporudi kukagua hesabu, akakuta huyu mtu hana faida katika ufalme. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema fanyeni biashara hata nitakaporudi. Kwa vile nilivyo navyo, kwa yale nilionao, kwa muda Mungu alionipa, ninafanya nini kwa ajili ya ufalme? Kwa nguvu hizi ambazo amenipa, ninafanya nini kwa ajili ya ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akamfuata yule mwenye mbili, akamwambia nimezalisha mbili nyingine. Akamwambia vema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa madogo, nitakuweka kwa makubwa. Maana yake promotion inakuja tena. Sikiliza, ndivyo ambavyo ilivyo katika maisha ya sasa kila wakati. Kwamba Mungu anapokupa jambo fulani, kuanzia muda, afya, uzima, nguvu ulizonazo, fedha ulizonazo, kuna namna anatarajia matokeo fulani katika ufalme kulingana na ulivyopatiwa. Kwa anapotembelea tena wakati mwingine, kwa sababu ripoti zinatumwa kila wakati, huyu mtu huku saizi hamna lolote analolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atainua watu wa kuombea. Neno la Mungu litakuja, litafundishwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lile tawi lisilozaa ulisafisha ili lizae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lile linalozaa ulisafisha ili lizae zaidi. Lile ambalo lisilozaa ulihudumia ili lifanyeje? Lizae. Kwa kuna namna neno linakuja kwako, watu wanakuombea ili uweze kuleta badiliko. Lakini baada ya muda fulani unapimwa tena, unaonekana hakuna badiliko. Anasema ukateni huo mti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema nipo kwa ajili ya ufalme. Sema tena nipo kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako liwepo kusudi la ufalme. Usiishi tu kiolela. Ni aidha uko katika ufalme wa Mungu au uko katika ufalme wa giza. Ni aidha unaeneza kweli ya Mungu au uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana kisiwepo kingine cha kuabudiwa ndani ya roho yako isipokuwa Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Nguvu zako zote. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa fedha zako, kwa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili zako zote. Maana mipango yako unaipanga Mungu na wewe. Simama kwa miguu yako. Holy, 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 holy. Nani anataka milioni 10 hapa? Njia ndio hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unakuwa mwaminifu katika hayo ambayo Mungu amekupa. Katika hiyo sehemu ambayo Mungu ameanza nayo, fanya kwa uaminifu. Zalisha kwa uaminifu. Asante Roho wa Bwana. Hebu anza mshukuru Mungu kwa maneno haya. Mshukuru Mungu kwa nafasi aliyokupa. Legara basuderedas zateke pakasana dadaros eshadea hayadea raneleke brasataka zananada kataka likataka pakarakus zelegraso tokoba paligada adekeba rabamababa seteke ropoko sakada hayadea rekala gabra adiga titaradaba akanama radabarazika dege legas. Asubuhi wakati natafakari, Rana masikate. Hebu ukisikiliza huu wimbo, anasema Mungu wa haki, hakimu wa kweli, ndiyo Bwana wangu Yesu. Alafu anasema unayeratibisha nyota na mwezi. Unajua toka nchi imeumbwa, toka ulimwengu umeumbwa, jua linachomoza mashariki na linazama magharibi, halijawahi kubadilika. Mwezi unawaka usiku, dunia inazunguka katika muhimili wake. Huyo ndio Mungu wa kanuni. Neno lake limeshikilia haya yote, linaratibisha haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukilishika neno lake, maisha yako ni hakika, kwa sababu kama anaweza kusimamia nyota, sayari, vyote hivi, maisha yako ni nini? Maisha yako ni nini? Ndio anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Elewa namna za huyu Mungu, jinsi alivyo wa kweli, jinsi alivyo mwaminifu. Ushikamane kwa uaminifu wote, kwa ukamilifu wote. Mjue sana huyu Mungu, mjue sana huyu Mungu. Hautasumbuka, hautahangaika, hautaweweseka na chochote kile. Yeye ni Bwana, neno lake linasimama imara milele. Ndiye Mungu wetu, ndiye Bwana wetu, pekee ndiye mfalme wetu. Thank you Holy Spirit.